Salamu alaikum jamaa, vipi hali zenu? Kuna habari ambazo zaendelea kwa mtandao kuwa huyu brother kuwa amefariki. Huyu brother yuko hai na ni mzima, alhamdulillah. Hebu wasalimie kidogo, eleza tuseme.
Salamu alaikum brother, mwaniombea mabaya lakini mimi sijakufa, I'm still strong jamaa, au sio? Kuombea na mabaya sio hivyo jamaa. Kama kuna mtu ana chuki na mimi anifesi mwenyewe, aniulize ama alitoe lile lokoro, sio kutafuta kiki na watu wa watu ama picha za watu. Mtu aliyekufa ni mwingine, mwamweka picha ya mtu mwingine. Ukiletewa message brother, kabla hujarusha kwa mtandao, angalia vizuri ndio rushe kwa mtandao. Wafanya watu wangu wanakufa, watu wangu wanalia bila kukubali.
Wale waliweka hiyo video tafadhali itoe bana, ndugu yetu yuko hai na yuko mzima, alhamdulillah.
Mashallah.
Asalamu alaikum jamaa, vipi hali zenu? Kuna habari ambazo zaendelea kwa mtandao kuwa huyu brother kuwa amefariki. Huyu brother yuko hai na ni mzima, alhamdulillah. Hebu wasalimie kidogo, eleza tuseme.
Salamu alaikum brother, mwaniombea mabaya lakini mimi sijakufa, I'm still strong jamaa, au sio? Kuombea na mabaya sio hivyo jamaa. Kama kuna mtu ana chuki na mimi anifesi mwenyewe, aniulize ama alitoe lile lokoro, sio kutafuta kiki na watu wa watu ama picha za watu. Mtu aliyekufa ni mwingine, mwamweka picha ya mtu mwingine. Ukiletewa message brother, kabla hujarusha kwa mtandao, angalia vizuri ndio rushe kwa mtandao. Wafanya watu wangu wanakufa, watu wangu wanalia bila kukubali.
Wale waliweka hiyo video tafadhali itoe bana, ndugu yetu yuko hai na yuko mzima, alhamdulillah.
Mashallah.
Assalamu alaikum. Ukitaka kusema sema na mimi. Sasa bana, kuna huu ujumbe bana, hii mambo ya kuposti posti vitu kwa social media, wewe unapata information, unasikia mtu fulani ankufa, wewe unaposti ambapo vitu havieleweki, mtu mwenyewe yuko hai, unaambiwa mtu aitwa Shabani, unakwenda unachukua picha ya mtu mwingine unamposti. Sasa niko na ubrazameni hapo, umeona ubrazameni huyu ndo aitwa Shabani, huyu ampo waizi, huyu ampo
Waizi.
Shaba si dhahabu, ni shaba.
Nshaba hii ambayo ni ile hata Yesu alipozaliwa yeye alikuwa bado yuko duniani. Nyinyi mnamchukua mnamuua hivi sasa hivi. Tunatoka kuzungumza na masimu yanayopigwa kutoka Arabuni huko, kwa sababu huyu jamaa ashaonekana yuko na sisi, tunamposti sana tukiwa na yeye. Sasa ndugu zetu bana, nyinyi mlioko kwa social media mnaotafuta vitu vya kuwatrendisha kwa hisani yenu, logic matters, kwa sababu dakika hii ya sasa hii tukisema tufuate njia ya sheria, tuna haki ya kusema huyu brother man amfanyia kitu fulani kwa ajili kuna watu washaanza kuchangisha, kuna watu washaanza kufanya kitu fulani. Ananiambia unyonge wake utakuwa vipi? Hebu mwambie kitu kimoja Shabani.
Mimi sijafa jamaa. Kama niombea uzima sawa, kama kuwa ni mtu aniharibia jina langu, hakuna neno. Mungu ndo atafanya nini? Atahukumu, au sio?
Sana.
Na ukiletewa vitu vikwanza viangalie, uviangalie mva ukweli ama mva urongo. Wewe ndaletewa message tu, wewe achukua bandika kwenye simu Arusha. Wewe wafanya watu wangu mahali aliko watu walia mpaka sasa. Hebu niambie sawa
Alhamdulillah.
Mzee maliza mzee.
kweli?
Ukweli alhamdulillah, huyu alikuwa tumzika dhuhuri, lakini alhamdulillah amfufuka. Huyu akuja mbele ya Yesu, maana si Yesu atakuja mbeleni.
Allah.
Huyu ashafufuka mapema, alhamdulillah, twashukuru. Dua tu azidi kuishi.
Ukitaka kusema Telebonde maliza telebonde. Sheba yuko mzima alhamdulillah. Haya basi. Jamaa kwa hisani yenu bana.
Oye, wacha kiki wewe we. Nani kwanza alipostio?
Oya jamaa.
Wewe ya jamaa wewe.
Oya jamaa, wewe fanya heshima 001.
Wawa.
Takata mashikio ukijiangalia mbele ya barabara.
Wawa. Udedi. Tafuta maduu huko.
Oya jamaa.
Watu waombeana mema, tuombea kifo.
Usiye cha kike braza.
Mwambie watu waombeana mema.
Watu.
Assalamu alaikum. Ukitaka kusema sema na mimi.
Mema nani?
Sasa bana, kuna huu ujumbe bana, hii mambo ya kuposti posti vitu kwa social media, wewe unapata information, unasikia mtu fulani ankufa, wewe unaposti ambapo vitu havieleweki, mtu mwenyewe yuko hai, unaambiwa mtu aitwa Shabani, unakwenda unachukua picha ya mtu mwingine unamposti. Sasa niko na ubrazameni hapo, umeona ubrazameni huyu ndo aitwa Shabani, huyu ampo waizi, huyu ampo
Waizi.
Shaba si dhahabu, ni shaba.
Nshaba hii ambayo ni ile hata Yesu alipozaliwa yeye alikuwa bado yuko duniani. Nyinyi mnamchukua mnamuua hivi sasa hivi. Tunatoka kuzungumza na masimu yanayopigwa kutoka Arabuni huko, kwa sababu huyu jamaa ashaonekana yuko na sisi, tunamposti sana tukiwa na yeye. Sasa ndugu zetu bana, nyinyi mlioko kwa social media mnaotafuta vitu vya kuwatrendisha Kwa hisani yenu, logic matters, kwa sababu dakika hii ya sasa hii tukisema tufuate njia ya sheria, tuna haki ya kusema huu brother man amfanyia kitu fulani, kwa ajili kuna watu washaanza kuchangisha, kuna watu washaanza kufanya kitu fulani. Aniambia unyonge wake utakuwa vipi? Hebu mwambie kitu kimoja Shabani.
Mimi sijafa jamaa. Kama niombea uzima sawa, kama kuwa ni mtu aniharibia jina langu, hakuna neno. Mungu ndo atafanya nini? Atahukumu, au sio?
Sana.
Na ukiletewa vitu vikwanza viangalie, uviangalie mva ukweli ama mva urongo. Wewe ndaletewa message tu, wewe achukua bandika kwenye simu Arusha. Wewe wafanya watu wangu mahali aliko watu walia mpaka sasa. Hebu niambie sawa
Alhamdulillah.
Mzee maliza mzee.
kweli?
Kweli alhamdulillah, huyu alikuwa twamzika dhuhuri, lakini alhamdulillah amfufuka. Huyu ankuja mbele ya Yesu, maana si Yesu atakuja mbeleni.
Allah.
Ah, huyu ashafufuka mapema, alhamdulillah, twashukuru. Dua tu azidi kuishi.
Ukitaka kusema sema.
Telebonde maliza telebonde. Sheba yuko mzima alhamdulillah. Haya basi jamaa, kwa hisani yenu bana.
Oye, wacha kiki wewe we. Nani kwanza alipostio?
Oya jamaa.
Wewe ya jamaa wewe.
Oya jamaa, wewe fanya heshima 001.
Wawa.
Takata mashikio ukijiangalia mbele ya barabara.
Wawa. Tafuta maduu huko.
Oya jamaa, usiye cha kike braza.
Watu waombeana mema, tuombea kifo. Mwambie watu waombeana mema.
Watu
Assalamu alaikum. Ukitaka kusema sema na mimi.
Sema nami
Sasa bana, kuna huu ujumbe bana, hii mambo ya kuposti posti vitu kwa social media, wewe unapata information, unasikia mtu fulani ankufa, wewe unaposti ambapo vitu havieleweki, mtu mwenyewe yuko hai, unaambiwa mtu aitwa Shabani, unakwenda unachukua picha ya mtu mwingine unamposti. Sasa niko na ubrazameni hapo, umeona ubrazameni huyu ndo aitwa Shabani, huyu ampo waizi, huyu ampo
Waizi.
shaba si dhahabu, ni shaba.
Nshaba hii ambayo ni ile hata Yesu alipozaliwa yeye alikuwa bado yuko duniani. Nyinyi mnamchukua mnamuua hivi sasa hivi. Tutatoka kuzungumza na masimu yanayopigwa kutoka Arabuni huko, kwa sababu huyu jamaa ashaonekana yuko na sisi, tunamposti sana tukiwa na yeye. Sasa ndugu zetu bana, nyinyi mlioko kwa social media mnaotafuta vitu vya kuwatrendisha, kwa hisani yenu, logic matters, kwa sababu dakika hii ya sasa hii tukisema tufuate njia ya sheria, tuna haki ya kusema huu brother man amfanyia kitu fulani, kwa ajili kuna watu washaanza kuchangisha, kuna watu washaanza kufanya kitu fulani. Aniambia unyonge wake utakuwa vipi? Hebu mwambie kitu kimoja Shabani.
mimi sijafa jamaa. Kama niombea uzima sawa, kama kuwa ni mtu aniharibia jina langu, hakuna neno. Mungu ndo atafanya nini? Atahukumu, au sio?
Sana.
Na ukiletewa vitu vikwanza viangalie, uviangalie mva ukweli ama mva urongo. Wewe ndaletewa message tu, wewe achukua bandika kwenye simu Arusha. Wewe wafanya watu wangu mahali aliko watu walia mpaka sasa. Hebu niambie sawa
Alhamdulillah.
Mzee maliza mzee.
kweli?
Kweli alhamdulillah, huyu alikuwa twamzika dhuhuri, lakini alhamdulillah amfufuka. Huyu ankuja mbele ya Yesu, maana si Yesu atakuja mbeleni.
Allah.
Ah, huyu ashafufuka mapema, alhamdulillah, twashukuru. Dua tu azidi kuishi.
Ukitaka kusema sema.
Telebonde maliza telebonde. Sheba yuko mzima alhamdulillah. Haya basi jamaa, kwa hisani yenu bana.
Oye, wacha kiki wewe we. Nani kwanza alipostio?
Oya jamaa.
Wewe ya jamaa wewe.
Oya jamaa, wewe fanya heshima 001.
Wawa.
Takata mashikio ukijiangalia mbele ya barabara.
Wawa. Tafuta maduu huko.
Oya jamaa, usiye cha kike braza.
Watu waombeana mema, tuombea kifo. Mwambie watu waombeana mema.
Watu.